Sheria zako. Ndiyo maana twaona magonjwa ya ajabu na mengine hayana tiba. Ndiyo maana tunaomba fufua kazi yako Baba, ili dunia ikujue wewe. Bariki watumishi wako ili waifanye kazi yako kwa uaminifu, ili kupitia wao watu wafunguliwe toka utumwani mwa shetani na mioyo yao kuelekea wewe, na waishi maisha ya kupendeza.